Harmonize tangu atoe albamu yake ambayo inaitwa Afro East tarehe 14 mwezi wa 3, siku ya birthday yake, albamu hii imepokelewa vizuri sana sokoni na imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye digital platform ama platform za kidigitali ambazo zinahusika katika uuzaji wa muziki. Of course tunafahamu kuna Boomplay, iTunes na mitandao mingine mingi. Sasa ameshare screenshots ambayo hii inaonesha baadhi ya wasanii kutoka Afrika Mashariki, naweza kusema especially Tanzania, wanaofanya vizuri kwenye kanda hii ya Afrika Mashariki, lakini vile vile nje ya nchi za Afrika Mashariki. Na hii ni kupitia kwenye platform ya Boomplay. Unafahamu hii ni app ambayo inahusika na masuala ya kuuza muziki. Sasa kwa upande wa nchini Tanzania wanaofanya vizuri, anaongoza Harmonize, anakuja Rayvanny, and then anafuata Diamond, alafu wanne ni Nandy. Lakini kwa upande wa Kenya anaanza Harmonize, anakuja Tanasha Donna, and then Rayvanny pamoja na DJ Lita. Sasa hii ni kwa Tanzania na Kenya, lakini vile vile hawa wasanii wote ambao nimewataja hapa kwa maana ya Harmonize, Diamond, Rayvanny, Tanasha na Nandy wanafanya vizuri vile vile katika nchi zingine kama Ghana, Nigeria na nchi zingine nyingi sana za Afrika kupitia platform hii ya Boomplay. Of course unafahamu sababu kubwa ya Harmonize kukaa kwenye chart namba 1 hapa ni kwa sababu ametoa album hivi karibuni, so album yake ndio ipo kwenye rotation, watu sasa hivi wanaiangalia, wana stream kwa maana ya kusikiliza na nini. That's why unaona kabisa ameweza kuongoza, na kwa kweli albamu yake imekuwa inafanya vizuri sana. Lakini akaongeza post nyingine, na hii ni kupitia Audiomack, na ameweza kushare kwamba albamu yake imeweza kuwa streamed ama watu ambao wamestream albamu yake ni milioni 2 ndani ya siku 4. Sio kitu kidogo, kwa sababu unafahamu ugumu wa wabongo wengi kupata elimu ya kwanza kutumia mitandao hii ya kidigitali. Wengi walikuwa wamezoea pengine ni YouTube, wakimaliza YouTube basi hawaendi sehemu nyingine, lakini hizi app zingine za kuuza muziki kama Audiomack, iTunes, Boomplay, kuna Spotify, wabongo wengi kidogo walikuwa hawajaamka sana kwenye upande huu, lakini kwa kupata streams milioni 2 ndani ya siku 4 unaweza kuelewa kwamba sio jambo dogo, au sio?
Ya, ni kweli sio jambo dogo, ni kitu kikubwa sana, na hii ni ishara kwamba tayari pia mziki wa wasanii wetu hapa nyumbani unazidi kukua. Na umesema vizuri sana kuhusu hizo Boomplay, iTunes. Wabongo wamekuwa kama vile hawajapata elimu kubwa na kuzielewa. Wengi wamekuwa wakisikiliza mziki sana kupitia YouTube, lakini tunaona kwa Harmonize kupata watu milioni 2 ndani ya siku 4 kustream kwenye albamu yake sio kitu kidogo, ni issue moja kubwa sana, kuna haja kumpongeza, na hii ni ishara ya kwamba albamu yake tayari imependwa na watu wengi na ni kubwa vile vile. Kwa hiyo Bongo Flava inazidi kutanuka mipaka. Tunapenda kuona mziki unakuwa kila siku, inapendeza.
Sawa, kwenye ile chati ya kwanza ambayo ameweka list ya wasanii wanaofanya vizuri Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki, ameandika kwamba thanks Kenya and Tanzania, jambo jema sana, namshukuru Mungu kuona muziki wa Tanzania ukishika nafasi za juu kila nchi. One love, Boomplay. Alafu akaimention page yake ambayo inaitwa Afro East. Hii ni page ambayo inatoa updates za album yake hii mpya, au vipi? So of course ni kitu kikubwa sana na hongera sana kwa Harmonize. Wewe naamini vile vile ni miongoni mwa watu ambao wameisikiliza album yake. Mimi ukinitajia, I mean ukiniuliza nikwambie ni list ya ngoma ngapi ambazo nazipenda kutoka kwenye album ya Harmonize, nitakutajia Bedroom ya kwanza, Mama ya pili, lakini kuna wimbo Inanimaliza of course ni mkali, lakini Wife ni wimbo wangu pendwa. Huu ni wimbo ambao Harmonize amemshirikisha Lady Jaydee. Wimbo mwingine ni Your Body akiwa amemshirikisha Burna Boy. Wewe nyimbo zako zipi unazipenda?
Ambazo umezitaja kiukweli mimi pia nazipenda zote, lakini naongezea moja hapo, ile Mpaka Kesho. Ni ngoma kali sana na Harmonize mule ameimba sana, ameandika sana, amelia sana, ni ngoma nzuri sana. Lakini nizungumzie kwenye caption yake, kuna kitu nimekiona nimekipenda. Amesema anapenda kuona mziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Umeona Watanzania hapa ukiwa unafanya vizuri mbali, unajua, lakini alikuwa na uwezo kusema nafurahi kuona mziki wangu unafanya vizuri huko nje, lakini amezungumza kwamba anapenda kuona mziki wa Tanzania unafanya vizuri, umeona, huko mbele. Na ukiangalia katika listi pale kuna wasanii wengi, yupo Rayvanny, yupo Diamond, yupo Tanasha. Hakuona noma kuweza kujieka mwenyewe au kujizungumzia mwenyewe mziki wake kwamba mziki wangu unafanya vizuri sana hivi na hivi na hivi, lakini ameona kwamba wote ni wasanii wa Tanzania ukimwacha Tanasha, na wanafanya mziki vizuri. Umeona, mziki wa Tanzania, mziki wa Bongo Flava, anafurahi kuona ukiwa unafanya vizuri. Hajasema mziki wangu. So nimependa kuona kile ambacho Harmonize anathamini mziki wa nyumbani na kuthamini kazi za wasanii wote.
Nimependa sana hii caption yake.
Oh yeah. Sawa, una mtazamo gani? Tuambie wimbo gani pendwa kwenye album ya Harmonize, kwa sababu ndo album ya mwisho ambayo imetoka sasa hivi kwa wasanii wa hapa nyumbani Tanzania. Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Unataka kusema nini?
Unaopenda wife kwa sababu zako nyingine maalum.
Hizo umezileta wewe sasa chifu.
Na najua mimi lakini siwezi kusema hapa.
Wewe.